Haya, kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kwa wapenzi, mashabiki na wanachama wa kikosi chetu cha Simba leo hii mbele ya macho yako kimeonekana. Makocha wetu watatu, kocha mkuu Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili Farid pamoja na Kamali, hatimaye wamewasili nchini na kesho wataendelea na ratiba zote za timu kama ambavyo imepangwa. Lakini leo hii hapa katika uwanja wa ndege tulikuwepo na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu yetu Ahmed Ally. Yeye ameshuhudia tukio zima na yeye amepata nafasi ya kuzungumza nao makocha ana kwa ana. Atazungumza mara baada ya makocha hao kuwasili. Mimi Tobias Sebastian, tumsikilize. Semaji, mambo vipi?
Bana, fresh sana.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu niko poa sana.
Usiku kama huu pengine majukumu tofauti tofauti na lakini leo hatimaye uko airport.
Ya, tumekuja kuwapokea makocha wetu watatu ambao hawa ni wanyama wapya ndani ya mbuga ya Msimbazi. Wanasimba wamesubiri kwa takriban siku 10 na siku 20, siku 20 bila kocha mkuu. Wanasimba walikuwa na shauku kubwa ya kujua nani anakuja kuwa kocha wa Simba Sports Club, na hatimaye usiku wa leo wa tarehe 27 tumempokea rasmi mwalimu wetu mkuu Bwana Abdelhak Benchikha kutoka Algeria, lakini hajaja peke yake, amekuja na wasaidizi wake. Yuko Farid Zamit, huyu ni msaidizi kwa maana ya kocha msaidizi, lakini amekuja na kocha utimamu wa mwili ambaye anaitwa Kamal Bojnane kwa maana ya fitness coach. Wote hawa ni wanyama wapya ndani ya mbuga Msimbazi, wanakuja kurejesha furaha ya wana Msimbazi. Na moja kati ya jambo ambalo limenifurahisha na naamini litamfurahisha kila mwana Simba, maneno machache ambayo ameyazungumza mwalimu Benchikha, amesisitiza zaidi kwamba winning success, yani mafanikio pamoja na ushindi. Na sisi tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie mafanikio mema zaidi. Mafanikio ya Benchikha ni mafanikio ya Simba Sports Club.
Tunafahamu wageni wanapokuja nchini pengine huwa na taratibu ambazo zinafanyika ili waweze kufanya kazi. Pengine sasa matamanio makubwa ya wapenzi, mashabiki na wanachama wanatamani kufahamu hawa makocha wetu wataanza taratibu zao za kazi lini na utaratibu wao kuanza majukumu pengine unaweza ukawa lini?
Ya, kitendo bila kuchelewa kwa sababu wamekuja katikati ya vita, kwa hiyo moja kwa moja wanamkabidhi gwanda na kuanza kazi. Kesho siku ya Jumanne walimu watakuwa na kikao mapema asubuhi na technical bench, kwa maana ya watumishi wenzao kwenye benchi la ufundi kwa ajili ya kupeana ABC za hapa na pale, kwa maana wale waliopo watawakaribisha hawa na kuwaeleza mawili matatu kuhusiana na Simba Sports Club, na hawa watawaeleza mipango, dhamira yao na falsafa zao namna ya kuiendesha Simba Sports Club. Baada ya hapo, mwalimu atakwenda kukutana na bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Anakwenda kuambiwa malengo ya Simba, anakwenda kuambiwa falsafa za Simba, anakwenda kuambiwa tamaduni na tabia za Simba, anakwenda kuambiwa urithi wa Simba Sports Club, na yeye ataeleza yake kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi. Baada ya hapo, mwalimu atapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari. Tumetoa mwanya waandishi wa habari wazungumze na mwalimu Benchikha, wamuulize maswali mwalimu Benchikha, na mwalimu Benchikha awaeleze waandishi wa habari nini amekuja kufanya Tanzania. Baada ya hapo, ratiba yake ya mwisho itakuwa ni ratiba ya kwenda uwanjani Mo Simba Arena, kwenda kuwaangalia sasa vijana wakiwa uwanjani. Kwa hiyo ni ratiba ya siku ya Jumanne, na siku ya Jumatano tutampeleka kambini Mbweni akaangalie mandhari na mazingira ya kambini kwetu pamoja na kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja. Taratibu zote za vibali na kila kitu zimeshaanza kushughulikiwa. Kwa hiyo muda si mrefu atapata kibali cha ukazi, atapata kibali cha kazi kwa ajili ya kuanza kuitumikia Simba Sports.
Benchikha ni moja ya makocha wakubwa wenye CV kubwa Afrika na ni makocha ambao wamefikia mafanikio kwa kuchukua mataji mbalimbali. Uongozi au waliosimamia huu mchakato, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kupata kocha wa level aina yake?
Kwanza hapa lazima tuwapongeze sana viongozi wa Simba Sports Club, nikizungumzia bodi ya wakurugenzi ya Simba ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Toyegen pamoja na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi pamoja na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Kumpata kocha wa kaliba ya Abdelhak Benchikha sio jambo jepesi hata kidogo. Sio swala la fedha tu, ni swala la project. Mwalimu kama huyu Benchikha ambaye tayari ana CV kubwa, anawania tuzo ya kocha bora barani Afrika, ameshachukua vikombe vikubwa barani Afrika. Anapokwenda kwenye timu haendi tu kutafuta fedha, anakwenda kutengeneza zaidi CV yake. Sasa mwalimu kama huyu anakwenda kwenye timu yenye dira, maono pamoja na mipango. Sasa tulimuuzia project yetu, tukamwambia Simba inatoka hapa, iko hapa, inaelekea huku, na yeye akaridhika na project yetu, akasema na mimi kwa ubora wangu naweza kuja kuongeza kitu hapa. Sasa wanaoandaa project ya Simba ni bodi ya wakurugenzi pamoja na watendaji wa ngazi ya juu wa klabu. Wamefanya kazi kubwa kuitengeneza Simba kufika hapa, kiasi cha mwalimu aina ya Benchikha kuvutiwa kuja kufanya kazi ndani ya Simba Sports Club. Na hapa tunampongeza vile vile rais wa heshima wa klabu ya Simba. Ameitengeneza Simba ambayo sasa kila mtu anatamani kufanya kazi na anajivunia kufanya kazi. Kwa hiyo project yetu ndiyo ambayo imemvutia Benchikha kuja kufanya kazi. Mimi nakwambia hata kama tungekuwa tuna uwezo wa kumlipa Benchikha fedha za dunia nzima, lakini kama hatuna project, kama hatuna mpango maendeleo, asingekubali kuja. Kwa nini aje ajitukanishe? Kwa nini aje ajifedheheshe? Kwa nini aje achafue CV yake? Lakini ameiangalia Simba Sports Club, ameambiwa, tumemwambia tunatoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, na of course yeye mwenyewe anaifahamu Simba Sports Club, akasema hii ni sehemu sahihi ya kufanya kazi. Amekuja hii leo, kazi kubwa amefanya ya kuitengeneza Simba ambayo inamvutia kila mtu, na sisi tunaamini kwa ubora aliokuwa nao na kwa ubora atakaokuta Simba Sports Club, Simba inakwenda kurejea katika heshima yake, lakini muhimu zaidi, Simba inakwenda kuchukua ukurasa mpya wa mafanikio.
Yalikuwa maswali mengi kuanzia kwenye vyombo vya habari, lakini pia hata kwa mashabiki. Ahmed kocha, Ahmed kocha, Ahmed kocha, kila sehemu kocha kocha. Hatimaye leo sasa kocha amewasili na pengine wamepata nafasi ya kuona, watu wengi wamepata nafasi ya kuona makocha wetu. Zungumza sasa na kundi hili la waandishi tofauti tofauti au vyombo vya habari kwa ujumla, lakini na baadhi ya mashabiki ambao walikuwa nakuuliza kuhusiana na swala hili la kocha.
Benchikha amefika na hajaja peke yake kama mstimu, amekuja na jopo lake. Uone ni kwa namna gani tulikuwa serious kwenye kutafuta a full package coach. Na hapa vile vile tutakwenda kuwajibu watu kwa vitendo, wale waliosema kwamba Simba haina uwezo wa kumchukua Benchikha, Simba haiwezi kumlipa Benchikha. Huyu hapa ni nani? Ni Benchikha, amekuja ndani ya Simba Sports Club. Na mimi niliwaambia mashabiki wa Simba wawe watulivu, fedha sio shida zetu, tuna uwezo wa kumchukua mwalimu yeyote ambaye tunaamini anaweza kuja kutufikisha mahala pazuri, na hatimaye Benchikha ametua. Na wale wote ambao walikuwa na beza kwamba Simba haina uwezo wa kumlipa Benchikha ama kumchukua Benchikha, sina shaka hivi sasa watakuwa wamepata taswira mpya kuhusiana na Simba Sports Club. Simba sio timu ya kuichukulia poa, hasa inapoamua jambo lake na inapoamua kuwekeza. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, mwalimu amekuja sasa, Benchikha ndani bonge moja la kocha. Tumuombe dua kwa Mwenyezi Mungu amrahisishie kazi yake, aifanye kazi yake kwa ufanisi na kwa ubora, na hatimaye atimize malengo yake. Malengo ya Benchikha ni malengo ya Simba Sports Club.
Tumalizie semaji. Wakati mwalimu amefika hapa VIP kuna sehemu maalum ya kupumzika, alienda kuwekwa pamoja na wasaidizi wake, CEO alionekana na yeye alionekana. Lakini kocha Benchikha na wasaidizi wake wanazungumza Kiarabu Na wewe ulikuwa unazungumza nao pale Kiarabu, yani Kiarabu kinaenda. Wewe Kiarabu umejuaje? Au ulikuwa unachomea chomea? Na mlikuwa mnazungumza nini?
Mimi si mtu wa kimataifa. Mimi najua lugha nyingi, na Kiarabu na Kifaransa, hapa najifunza Kichina. Kwa mimi nagonga lugha nyingi tu.
Kwa hivyo mlikuwa mnazungumza nini pale? Mlikuwa mnazungumza
Mambo yetu ya Kiarabu, Tobi, mambo ya Kiarabu.
Maana nilikuwa nasikia pale.
Pale ni muda wa kupiga picha nikamwambia wahid thumma wahid.
Manake
mmoja kisha mmoja.
Mmoja. Baadaye nikaja kusikia tamam.
Tamam yenyewe gwede gwede.
Yenyewe gwede. Basi poa, tuseme asante na nakushukuru kwa hiki ambacho umekifanya leo hii.
Asante sana bwana.
Tukutane kesho mapema.
Inshallah.